Kuna ukweli mmoja wa maisha ambao kila mtu ataugundua kwa wakati wake. Katika nyakati ngumu zaidi za maisha yako, utabaki peke yako. Ndiyo, familia inaweza kuwa karibu, marafiki wanaweza kukuhurumia, na watu wanaweza kukutumia maneno ya faraja. Lakini unapokabiliana na dhoruba kubwa, unapokuwa usiku wa manane macho yako yametanda machozi, unapokuwa umepoteza kila kitu ulichokuwa ukikitegemea, wewe pekee ndiye utakayebeba mzigo huo. Hakuna mtu atakayehisi maumivu yako kwa kiwango kile kile. Hakuna mtu atakayeelewa kabisa kinachotokea ndani ya nafsi yako, na hakuna mtu atakayepigania ndoto yako kwa bidii ile ile ambayo unapaswa kuipigania wewe mwenyewe. Kwa nini nyakati ngumu hupatikana? Kila binadamu anakutana na changamoto, majanga na mapito magumu. Wengine hupoteza wapendwa, wengine huanguka kifedha, wengine hukataliwa katika mahusiano au kazi, na wengine hukumbana na ugonjwa unaobadilisha maisha. Swali ni, kwa nini haya hutokea? Nyakati ngumu huja kututengeneza, si kutuangamiza. Hukuza hekima yetu kwa kutufundisha mambo ambayo kitabu chochote hakiwezi kufundisha. Huchonga utu wetu kama vile moto unavyochonga dhahabu. Hutufundisha ujasiri na ukakamavu wa ndani ambao usingejua ulikuwapo kama maisha yangekuwa rahisi kila wakati. Upekee wa kuwa peke yako. Unapobaki peke yako, ndipo unapokutana na nafsi yako ya kweli. Hapo ndipo unagundua nguvu ulizonazo ambazo hukuwahi kuziona. Kwa sababu hakuna kisingizio tena, hakuna mtu wa kuficha nyuma yake, hakuna kundi la kukubeba, ni wewe na wewe pekee. Kuwa peke yako si laana, ni zawadi ya siri, ni nafasi ya kusikia sauti ya nafsi yako, kusikia sauti ya Mungu na kusikia mafunzo ambayo dunia inakufundisha kwa upole au kwa uchungu. Mifano ya maisha halisi. Mwanariadha. Wakati wa mashindano, wafuasi wake wanashangilia, familia yake inamuunga mkono, lakini wakati wa mazoezi ya alfajiri saa 11 barabarani akiwa peke yake, hakuna mtu anayesimama naye. Hapo ndipo shujaa hujengwa, sio uwanjani, bali dizani akiwa peke yake. Mwanafunzi. Wakati wa sherehe za kuhitimu, kila mtu atashangilia, lakini katika usiku wa kusoma vitabu peke yake, akipambana na usingizi, hakuna mtu anayejua vita anavyopigana. Mafanikio yake yanajengwa kwenye upweke huo. Mwanabiashara. Wakati biashara imekuwa kubwa, kila mtu anataka kuwa sehemu yake. Lakini alipokuwa anaanza akiwa na mtaji mdogo, akikataliwa mara nyingi, akiwa na hofu ya kushindwa, hakukuwa na mtu aliyebaki. Alibaki peke yake. Na hapo ndipo uthabiti wake ulijengwa. Nguvu za nyakati za upweke. Nyakati hizo zinapokuacha ukiwa peke yako, unakuwa mwerevu, unajifunza kupima watu, maisha na mambo kwa jicho la ukweli. Hupotezi muda kwa vitu visivyo na maana. Unakomaa, unajifunza kuchukua wajibu. Unajua kuwa hakuna mtu atakayebeba msalaba wako, na hilo linakufanya uwe mtu anayeaminika zaidi. Unakuwa shujaa. Ukishapitia maumivu makubwa ukiwa peke yako na ukaishi, hakuna tatizo dogo litaloweza kukutisha tena. Maumivu yanakufanya uwe jasiri. Dhahabu inapochimbwa ina chafu, imechanganyika na mawe na udongo. Ili ipate thamani, lazima ipitishwe kwenye moto mkali. Moto huu ni mkali sana, unauma, lakini baada ya hapo dhahabu hutoka ikiwa safi, yenye thamani na yenye kung'aa. Sasa wewe ni kama hiyo dhahabu. Moto wa majaribu na upweke ndio unaokutakasa. Ukijaribu kuuepuka, utabaki udongo. Ukikubali kupitia ndani yake, utatoka ukiwa na thamani kubwa zaidi. Ukweli wa marafiki. Katika nyakati zako bora, kila mtu atakuwa karibu. Katika nyakati zako mbaya, wengi wataondoka. Usijali, hii ni sheria ya maisha. Kwa kweli, ni katika nyakati hizo ndipo utajua rafiki wa kweli ni nani. Lakini zaidi ya hapo, utajua kuwa nguvu ya kweli haimo kwao, imo ndani yako. Usikate tamaa. Hata unapobaki peke yako, kumbuka, hutabaki hivyo milele. Nyakati hizo ni za muda, na baada ya kuzivuka, utatoka ukiwa mtu mtofauti kabisa, mwenye hekima, aliyekomaa na asiogopi chochote. Kwa hiyo, unapojikuta umetelekezwa, unapojikuta unalia usiku bila mtu wa kufuta macho yako, kumbuka, hapa ndipo hadithi yako kubwa inapoandikwa. Maisha si rahisi, na ukweli mchungu ni kwamba katika safari yako nyakati ngumu zaidi zitakuwa zako peke yako. Lakini usione hili kama hukumu, lione kama zawadi.
Kwa sababu ni pale unapokuwa peke yako ndipo unakuwa. Ni pale unapokuwa peke yako ndipo unajifunza, na ni pale unapokuwa peke yako ndipo unajengeka kuwa jasiri, mwenye hekima na mtu aliyekomaa zaidi. Kwa hiyo usiogope upweke. Ukiukumbata utashangaa jinsi gani utakavyogeuza maumivu kuwa hekima, machozi kuwa nguvu na upweke kuwa urithi wa ushujaa. Kama umejifunza, usisahau kulike na kutoa maoni yako hapo chini.